After independent, hiyo ndio siku tulipata madaraka na tukapata huru. Na wakati pia tuko manyumbani, ni muhimu, unaweza ona familia, unaweza tembelea marafiki na mnaweza jadiliana moja mbili tatu.
Naam.
Yeah, ni muhimu sana kwa Wakenya.
Ni muhimu. Naam.
Yeah.
Ni muhimu sana kwa Wakenya.
Yeah.
Madara, ukiangalia katika gazeti la Taifa Leo, kuna wazee wawili ambao wanaongelelea kuwa walikuwa part of the struggle ya ku get independence in Kenya. Na wanasema ya kuwa Kenya iko very far from getting independence still. Tuko na independence from wakoloni, lakini ukiangalia bado tuko na kitu inaitwa neocolonialism ambayo tunapata colonialism from watu wanakaa kama sisi. What do you think about that ukiangalia story hiyo, nakala hiyo?
Nikiongelea hayo, naweza sema ni ukweli kwa sababu after the European walitoka, walituachia zile culture zao yenye sisi wenyewe tulibidi tufuate hizo culture.
Yeah.
So inamaanisha bado tunaishi chini ya uongozi wao kwa sababu bado tunajaribu kufuata vitu walikuwa wanatufundisha.
Assimilate, eh.
Asimi ya. So sisi wenyewe tumesahau culture yetu, tunafuata ya mzungu, ndio.
Ya wazungu. Hata ukiangalia katika nakala hiyo wanaongelelea kuwa bado kuna hawajapata uhuru kutoka umaskini, uhuru kutoka bad things in Kenya, kama vile hawapati good service when it comes to health, hawapati good service when it comes to various things. What do you think that Kenya inafaa kufanya ama serikali inafaa kufanya kutangamana na mambo kama haya?
Kwa upande wangu, ile ukoloni sio tunamaanisha ni ukoloni ya wazungu ile ilikuwa. Wakati walitoka, ile ukoloni imebaki bado iko kwa sisi.
Ehe.
Una believe that, okay, let's talk about now the politicians. Most of it kidogo tutaguzia pale. Anakuja anakudanganya, oh, leo ukinipatia hii, ukinipa mwea, kazi itapatikana, kila kitu itapatikana. Lakini mtu akikudanganya bado uko na ile akili ya ukoloni, ile hao Afrika ni watu wa kudanganywa tu, na tunafanya nini na tunasonga mbele.
Ehe.
Ile wakati unataka hiyo kitu unakuja na pesa kidogo, unakuja umejipaka asali kabisa mdomo, umeanza kuwa na maneno mingi hapo, na watu pia wanakufuatilia wakiona huyu ni mtoto wetu atatusaidia, na unapotea.
Ehe. Kweli. Naam. Na ukiangalia katika society yetu, leaders wao wamepata the power from us, sisi the part of the society. Sasa ni sisi ndo tunadanganyika. What can we do as a society ndo tusidanganyike, ndo tuweze ku hold these leaders accountable? Tutafanya kwa sababu ni sisi tu ndo tunawapatia power, so pia sisi we are to blame kama wanatupatia promises za uongo ama wanafanya vitu kama hizo, sisi tunaweza fanya nini ili to hold these leaders accountable?
Bado nikisema hapo ni sisi kweli, sisi wenye kupatiana ndio tunafaa tublamiwe, not the leaders. Ni sisi wale watu tuko kwa ground. So now what we need to do before upatie mtu, lazima ujue background yake inakaa namna gani. You know? Ukishajua background yake, unaona huyu ako na leadership ndani yake. Unajua kuna wale wanafanya leadership because of money, because of their self. Unaona? Na kuna wale wanafanya leadership because of wanataka kuona development kwa mali wamepewa. Si ati unaweza tengeneza everything, but we need that little change.
Naam.
Inamaanisha anza na saa hii tuko na mashule, tuko na zile hospitali za kijiji. Anza, you can do it before watu upate hiyo leadership. Kuna kitu kidogo unafaa uchangie pale.
Naam.
Unaona? Kuna wale watu mimi nimejua si ati wanapigania leadership or what, but kuna kitu wanaweza fanya. Wewe unaweza tembea kwa kijiji or uende kwa street uone kuna maybe how ma beggars or hawkers, no, the beggars, amekaa chini, ukatoa shilingi yako ukampatia.
Naam.
Mheshimiwa anaweza pita pale amwangalie na apite aende.
Kweli.
Hana leadership kwake, hana utu. Yeye tu ni pesa anataka na anaenda. Na tukishikana watu wa chini hivi kwa ground na tuseme now we need a change, na change iko kwa mikono yetu, we can make a change.
Naam.
Yes.
Brian, ukiangalia 2022 elections zinakuja, wewe kama a citizen utafanya nini Ili ku make sure the leader that you are electing is a good leader na ataleta change kwa hii country? Apart from, unajua, of course wataenda wajitetee, lakini wewe utadiscern aje mtu mkweli na mtu mrongo?
Mimi naweza sema ndo nikuchague, lazima niangalie the 5 years ulikuwa unafanya nini behind the scene. Like sasa si ati kamera imekuja ndio unataka kufanya kitu behind the scene, unajua ndio inamatter sana.
Naam.
So before nitoe kura yangu nikupigie, lazima nikuwe nimekaa chini nimeanalyze the 5 years. Naweza sema unajua 5 years unaweza angalia hata mahali mtu amezaliwa. Unajua hapo watu wanasema wenyewe ulifanya kitu, wachana na kwingine, tuseme nyumbani. Ukisikia mtu wa nyumbani akisema wewe ni mtu mbaya, ukweli wewe ni mtu mbaya.
Kweli.
Ukisikia anasema wewe ni mtu mzuri, wewe ni mtu mzuri, kwa sababu umefanya development, umegusa maisha yake. Sasa yeye mwenyewe inaanza from home, alafu ndio itoke nje. So ikianza nyumbani, mtu wa nyumbani akuwa na positive comment kukuhusu, mi pia nita mwenyewe ni kweli ameanza nyumbani, lakini ni ile tu sasa mkono wake imefungwa haezi. So tukimwongezea cheo kidogo anaweza saidia kila mtu kwa jumla.
Kila mtu.
Ndio.
Kenya unasema tu ni charity begins at home na utaangalia.
Yes. Yes.
Haya, kwa siku hii ya Madaraka Day inafanywa kule Kisumu, na one of the things zenye tunangoja sana ni the speech from the president. What do you want him to talk about? Apart from talking about the struggles zenye Wakenya wamepitia, kuna ile pia yeye ataongelelea about the struggles that we are currently facing in Kenya. Unaweza taka aongelelee nini? What type of struggles would you want him to touch on, na atafanya ndo afanye nini atusaidie sisi wa Kenya?
Kwa mimi kitu natarajia sana ni hiyo maneno ya curfew. Hiyo ndio kitu natarajia sana sana, anaweza aguse leo, kwa sababu unapata hapo awali tulikuwa, unajua kazi kuna inaitwa an extra, because sahi the standard of living imeenda juu, so you have to work extra.
Kweli. Yeah.
So ukipata sahi standard imeongezeka, ni ile ile ya kitambo, lakini sasa time imepunguzwa. So nataka aongelee sana hiyo maneno ya curfew, alafu na kazi zingine tuseme kama hoteli, klabu, because unaweza fanya, unajua unaweza kuwa kwa fitness but at hiyo side ingine umeenda tuseme unaita side hustle.
Hotel industry. Naam.
So usiku maybe mtu anafanya juu mimi kwa mimi nahusika sana na mabouncer, wanalia sana kazi imerudi chini, na wengi wao wameacha hata hiyo kazi, wameenda kutafuta kazi nyingine, hata wanafikiria wengine wanasema hawatafikiria hata kurudi kwa hiyo kazi.
Kweli. Ehe. Kweli.
So unapata pia wakiwacha hivyo, hii sekta ingine ya gym pia mteja amepotea juu ameachana na hiyo kazi, akikuja gym afanye hiyo kazi ingine pia kazi imerudi chini.
Kweli. Kweli. Na wewe Ken?
Na nikiongeza hapo,
Naam.
we can manage the corona. Si ati tuko kama Europe countries, but tunaweza manage. Nakumbuka sometimes back, kama bado tulikuwa tunasoma hiyo enzi yetu tukitoka chini, kama Moi alikuwa anaweza tumana maziwa, ile maziwa Nyayo kila mtu alikunywa, na ilikuwa inaenda kwa shule mzima. Me I believe wale wawezi sahi, because hakuna kazi, hakuna anything. Mtu atakipata kaunga na sukari anaweza, kama tulikuwa tunaweza patiwa maziwa ya Nyayo, why is it president asimame kama leo aseme kuna pesa inatengwa? Because we pay tax and that tax now it's too much. Hawataki kujua una kazi hauna kazi, ulifutwa, mtoto atasoma. Kuna watu wako na watoto wa saba, unapata mtu anaingia kwa depression juu one, hawezi pata kitu ya kukula, hawezi fanya anything, hakuna kazi, shule nayo hawataki kujua, mtoto lazima aende. Unaona? Sasa mi nilikuwa naomba sahi kwa president hii wakati wa Madaraka Day asimame tu kama hero, aseme from now on kuna pesa zimetengwa kwa wale wawezi, watakuwa wanasaidiwa na unga, wanaweza saidiwa na sukari and all that, unaona, na maisha ifanye nini, iendelee. Na hii tax wacha tuipunguze kwa Wakenya, ndio wafanye nini, wanaweza kujimudu kimaisha. Juu sahii depression imeenda kwingi, by the way, I'm telling you the truth. Ukienda huku nje sahii si ati corona inaua watu, ni depression inaua watu, not even corona.
Kweli.
Sasa utasikia corona imeenda chini, but wale watu wanakufa because of depression they don't have. Mimi nilikuwa nafanya bouncer, sina kazi. Maid nao ukienda kufanya, mwenye nyumba maybe atakwambia, ah, saa hii kulingana na hii corona Hakuna mali ingine utaandikwa juu everywhere now it's corona. The song is corona everywhere. You know. Sasa kama mtu atapata kitu ya kukula, anasaidiwa na kukula kwanza, atamanage hiyo depression yake. Then from there anajua sasa nitang'ang'ana niangalie mali nitakuwa napata.
Naam, kweli kweli, hapo umesema ukweli. Ukiangalia vile unasema watu wana experience depression huku nje in regards to corona. Unaweza pia taka serikali i come up with jobs, and what type of jobs will they enye inaweza saidia saizi ili mtu aweze kupata kitu kwa mfuko. Unajua what type, kama for example ungepatiwa chance ya ku come up with employment, ungefanya nini?
Like me, kuna kazi mingi sana kwa serikali zile zinafanywa. Kama tuliku hii kazi ya vijana, kazi kwa vijana ilikuwa, but nowadays ime stop, I don't see it anymore.
Naam. Mpungua.
Na hiyo ni pesa ilikuwa shatengwa. Mi ningeomba tu hii mradi iendelee juu hata kuna hizo barabara zinatengenezwa, government haiwezi kosa kazi ya kupatia watu.
Naam.
Hizi kazi ndogo ndogo zitafanyika so long as kuna kitu inafanyika.
Naam.
Kama tu hiyo mradi sana sana ile ya vijana walikuwa wanasema ya ku clean, let's clean our nation. Hiyo itasaidia juu ukipata hata 200 ama 300 yako kwa siku, so long as umetoka kwa nyumba unajua kuna kitu naenda kufanya. Depression inakuja juu not even to get that money, but niko ndani ya nyumba, what am I thinking?
Naam.
Nothing. So wakati unakuwa hapo unapata kuna maovu, unaanza kufikiria evil things zile we mwenyewe haungekuwa unafikiria kama uko busy. Unajua hii busy inafanya watu hawa think evil things. Unaona? So mimi ningetaka tu kama ni government ile mradi ifunguliwe na ikeep watu busy.
Naam, kweli. Okay, tukigusia your personal life kama trainers, vile mnasema, vile umeniombea Brian kwa saizi you have to work extra hard. Sasa ukiangalia kuna mnapata a lot of clients at this time, kwa sababu unajua pia kukaa nyumbani unalegea kidogo, lazima pia exercise kwa sababu your health matters.
Yeah.
Do you think it has increased the job chances for you, like unapata a lot of clients ama imekuwa aje?
Sahii kuna changamoto kwa sababu wengi wa watu wameacha kazi. So unapata ile pesa kidogo wanapata, unajua gym lazima ulipie subscription. So ile pesa kidogo wanapata, lazima uanze kufikiria nitalipa gym ama nitanunua chakula.
Kweli.
So the first thing inakuja in mind, the first thing that comes in mind ni nataka kwanza nilipe rent, nilipe chakula. By the time kukata hiyo yote, na tuseme sahii kazi mingi unalipwa half the salary ulikuwa unalipwa. So ukitoa hizo chakula, ulipe rent, ulipe school fee, umebaki na maybe pesa ya maintenance kidogo ya hapa kule, miscellaneous hizo za nini, unapata una kitu. So unapata unaweka kwanza vitu za nyumba kwanza priority, gym ni baadaye.
Kweli.
So kama sahii kuna changamoto kwa sababu gym haswa pali niko, tulikuwa sahii tunapata like half the clients walikuwa wanakuja. Like the other half ni wale watu waezi, cause wengi wao ni mabouncer, kazi iliisha, ama maybe aende kazi ya bouncer apate ni hand to mouth, apate ile pesa kidogo anunue chakula ingie nao kwa nyumba.
Naam.
Hiyo kazi ya gym aliwacha, umeona?
Naam.
Sasa inakuwa changamoto sana kwa sisi cause sahii hakuna hiyo kuwork extra hard. So sahii ni unabembeleza hadi mtu, tafadhali kuja utrain, ama wewe mwenyewe unatoka kwa gym unaenda kumtafuta, kumbembeleza, kuja kuja gym, tutakupatia either nusu, ulipe nusu, hiyo ingine tutajua vile tutafanya, kwa hata sisi tunakuhitaji kwa hiyo gym, ndo sisi wenyewe pia tuweze kula.
Kweli. Kuja, discount. Kweli kweli. Sasa okay, vile ulikuwa ukiongelelea depression, vile watu wana experience depression kama nyinyi kama trainers, do you think that hiyo exercise yenye mnafanyisha watu ina boost mental health ya watu at this time, kwanza ya corona, saa hizo vile mnasema you can give them discounts, half walipe half, alafu inaweza boost their mental health na the depression that we are currently all facing, economic depression in various types? Yeah.
Yeah. One, unajua fitness, kitu ya kwanza, fitness is a very kong or a strong word. Tukitumia about fitness ni kama gari. Unajua gari ni general. Wakati inaitwa gari, inaitwa juu iko na taya, iko na milango, iko na the torch and everything, ndio iitwe gari. Kama haina taya, uikatwe katwe ikiwa hapo, utasema Ile gari oh, lile gari lilikatwa kwa sasa halifanyi kazi. Juu haina taa, it can't move. Ni kama fitness. So fitness, it's a overall name, but ndani ya hii fitness ni kama gari. Tuko na kitu inaitwa socializing, weight loss, bodybuilding and everything. But now the first thing tutaongea kwa hii fitness, kitu ya kwanza ile sisi huwa tuna consider hiyo kitu inaitwa socializing. Socializing means ile utakuja asubuhi ama utakuja anytime umeingia kwa gym, upatane na trainer, upatane na watu different faces, kuna kucheka pale. Hiyo ina kill that depression completely because unasahau ni kama shida zako zilikuwa juu. Sasa umeona marafiki wale wako karibu. Unajua wakati uko peke yako you feel like this world inaniishia, but wakati utakuwa umeingia kwa fitness, kitu ya kwanza before even thinking about lose weight ni hiyo socializing. Utaingia hapo utaona kila mtu anafanya kitu yake. Hata kama wewe ni mgeni umeingia kwa gym mara ya kwanza, utapata tu unakuwa welcome, ni kama ule mtu mshaionana kitambo. Ukifanya kitu mbaya, ah, no, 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 it's not like that, let's do it this way, keep it up strong. Hata mimi nilianzia hapo. Una feel like, oh, ah, hii ndio I can do it.
I can do it. Yeah.
So unapata now you are, wewe mwenyewe una fight depression. Kama mimi bado sijang'ang'ana kusaidia hiyo depression yako. Yes. Sasa from there, the more you continue coming, utapata, he, kumbe kuna watu wengi walikuwa wagonjwa hapa. Juu mtu atakwambia, unajua mimi nilitumwa na daktari, mimi nilifanya hivi. Sasa wewe mwenyewe utajiuliza, he, kumbe this is the right place to be. I can fight my depression here na itaenda. Hizo zingine zinakujanga after socializing.
Yeah, kweli. Ah.
Yes.
Kwanza socializing alafu the rest.
Socializing.
Eh.
Because kama wewe sio mtu socialized, believe me, huwezi train kwa gym. You can't. Because utakuwa una feel kila unaogopa kila mtu, unaona kama ni mnyama.
Kweli.
Si ndio?
Yeah.
Ndio hivyo. Ni kama ile simba, unajua ukipata simba iko peke yake, wanasema mnyama yote ako peke yake ni mkali sana, maana amefukuzwa kwa wenzake.
Eh.
Sasa wakati anakuona ndiye kuattack, ana feeling ni kama wewe pia unataka kumfukuza hapo.
Naam.
Sasa unasema ili upatane na simba ukiwa kwa group than kupatana na simba ukiwa peke yake.
Peke yake.
Ukipatana nao kwa group, hata wana feeling huyu jamaa ako namna gani?
Eh.
But peke yake pia ako depressed juu nimefukuzwa na tena unanipata hapa tena wewe pia unataka kunifukuza.
Kweli.
Hiyo ndio mind. Sasa kitu ya kwanza atafanya ni kukuattack. Na ndio the same binadamu pia ako namna hiyo. Wakati ako peke yake anafikirianga evil things juu hiyo depression inafanya hayuko sawa.
Naam.
That way sisi huwa tuna prefer watu waende gym, na kama watu waende gym, wale wana uwezo, unaweza fanya personal training.
Eh, kweli. Kwa sababu saa zingine kwenda kwa gym kukuwa na watu una feel uncomfortable.
Yeah.
Eh.
Uncomfortable, yeah, kama hao sasa. Ukiwa na trainer one on one unaweza mwambia shida zako.
Kweli, na atajua kufanya kukusaidia personally on a personal level.
Exactly. Na huyo trainer ndiye anaweza fanya ukuwe used to the gym. Ina depend na venye atakuwa anafanya nini, atakuwa anakuongelesha, atakuwa anakupatia good things za gym, motisha.
Motisha, eh. Okay, sawa sawa.
Yeah.
Tumehitimisha hii awamu hii ya magazeti leo na nitampisha co-host wangu Rahma Iddi aje aendelee na kipindi hiki. Msibanduke tafadhali na asanti sana.
Can now access Al Huda TV anywhere, anytime, on the go. Enjoy watching all your favorite programs on Al Huda TV mobile application. From now onwards, you will not miss out on any of our programs. We have added a couple of engaging features such as Quran recitation featuring your best Quran reciters, Ramadan timetable to help you keep track of your fasting, prayer times, Adhkar to bring you even more closer to Allah, and Zakah calculation. Do not forget, we are streaming live right in the palm of your hands. Al Huda Mobile, with you everywhere you go. Introducing Al Huda TV mobile application. It comes packed with all our programs, loaded with features you can't afford to miss on your mobile handset. You can now keep track of your prayer timings, calculate your zakah. Your closeness to Allah is even more closer with the adhkar. Most of all, we live stream everything from the application. Go to Google Play Store to install and get the full benefit of Al Huda Mobile with you everywhere you go. You can now access Al Huda TV anywhere, anytime, on the go. Enjoy watching all your favorite programs on Al Huda TV mobile application. From now onwards, you will not miss out on any of our programs. We have added a couple of engaging features such as Quran recitation featuring your best Quran reciters, Ramadan timetable to help you keep track of your fasting, prayer times, Adhkar to bring you even more closer to Allah, and Zakah calculation. Do not forget, we are streaming live right in the palm of your hands. Al Huda Mobile, with you everywhere you go.
Introducing Al Huda TV mobile application. It comes packed with all our programs, loaded with features you can't afford to miss on your mobile handset. You can now keep track of your prayer timings, calculate your zakah. Your closeness to Allah is even more closer with the adhkar. Most of all, we live stream everything from the application. Go to Google Play Store to install and get the full benefit of Al Huda Mobile with you everywhere you go.
Naam, karibuni tena katika segment ya pili ya Nasaha kwa Umma ambapo tunaangazia mada ya Principles and Methods of Training. Jina langu ni Rahma Iddi na pamoja nami katika studio yetu ni wageni maarufu Ken Amimo na Brian Ngoya ambao ni professional trainers katika eneo ya Kibra. Naam, tukiingia katika mada ya leo ambapo tumesema ni Principles and Methods of Training. Ningependa kabla hatujaingia katika kipindi au katika mada yetu, ningependa kuuliza labda swali au advice ya watazamaji nyumbani kuhusu benefits of training and keeping fit. Naam. Tukianza na Brian.
Benefits of training. Tuko na benefits mingi. Moja ikiwa ni cardiovascular ambayo ni kupumua.
Naam.
Ingine ni kukua mentally stable cause kuna wale wanakuja zoezi cause they are not mentally stable, so inajaribu kukufanya ukuwe mentally stable. Ya tatu ni ku lose weight.
Naam.
Like inasaidia mtu ku lose, kuna ile mwili tunaita uncomfortable body, mtu anafeel ni kama yeye ni mzito, so itakusaidia sana ku lose. Then itakusaidia kuwa active, like kama sahii wakati wa corona tunataka walikuwa na nini, inaitwaje, Ministry of Health walikuwa na advice sana watu wajihusishe na mazoezi, so inakusaidia kuwa physically fit na kupambana na magonjwa yatakayojaribu kuattack.
Naam. Pengine niulize Ken, katika hii janga la corona COVID-19, pengine ni challenges zipi mmeface katika tuseme gym I mean, and the fitness training institutes, which kind of challenges labda mmeface as a whole?
One, nikiongea about now the corona, hiyo corona virus or COVID-19 venye ilikuja, one, imefanya watu wamekuwa waoga sana from the fitness kwa gym, na unapata hiyo tu ndo kitu inaweza fanya nini through.
Naam.
Unajua wakati corona inakuingia or ikiingia ni it's a hiyo virus huwa mostly when attack ni kama pneumonia when attack lungs, na ndiye ku attack lungs unapatanga your body system inakuwa weak, na ile kitu tu inaweza saidia your body system ni that working out, walking, maybe you can jog, you can skip and all that, or the main event ilikuwa ni kwenda kwa gym.
Yes.
Na the more uko kwa gym utafanya a lot of activity. Sasa corona ikishaingia, mnaambiwa mkiwa karibu inakupatia hiyo ndio ugonjwa inaweza kukushika ukiwa karibu na mtu, unaanza kuwa na uoga, unaacha kwenda gym.
Naam.
Na ukiwa nyumbani, hapo ndo sasa depression inaanza, juu unapata ile weight inakuwa double. Nothing you can do ukiwa nyumbani, it's only eating and sleep, unaona?
Yes. Naam.
So unapata sahii tena venye government ilisema the exercise ndio inaweza kukusaidia, so unapata mtu amedouble ile weight yake Inatupatia challenges because yeye anataka utoe hiyo kitu within short time, within 3 months or 2 months, of which kwetu ni a very big challenge.
Yes.
Na mteja akishasema hivyo, hakuna venye utamwambia hutaweza or that, but hata anajua ni kitu haiwezi happen, so ni kumencourage tu. So tunaenda kwa lot of challenges juu ya hiyo.
Okay. Ningependa kuuliza pengine which formula do you guys ama pale kwa gym mnaotumia katika gym zenu, na tungependa labda kujua kama nimeona kama kuna fit formula, so pengine labda mtuambie kama formula ni ile ile ama kuna difference in the formulas people use.
Nikiongea about now the formula, gym, watu wakisikia ile kitu inaitwa gym, venye mi naweza sema gym, it's not a proper word, but inafaa ikuwe ni fitness
Training.
training.
All right.
So gym ni, it's a general name, but that is a fitness house, ni kama hospitali.
Okay.
Ndo ni kama ni venye nilikuwa naweza sema wale fitness inabeba vitu mingi sana. Ukiangalia hii generation ya saa hii or uangalie zile vyakula tunatumia saa hii ama wakati wa kina baba zetu hizo, those ages zilipita, walikuwa wanafanya a lot of work, walking, wanalima.
No.
But sahii ukiangalia generation sahii tuko very lazy that we can't do those things.
Yes.
So gym ndio only solution kwenda ku keep fit, because hii hata ukipewa jembe sahii ulime huwezi, you can't do it.
Kweli.
Na kuna siku ile utasikia mtu amjenga ashagonjeka. Hata hii corona mimi sikusikia mtu yote mjenga alishikwa, because they do hard work. Unaona, wanafanya a lot of work, ni activity ya back to back iko pale.
Okay.
So method ya gym, once ali unaingia, inafaa ufanyiwe kitu inaitwa assessment.
No.
Before assessment, tunafaa tufanye questionnaire. We have to know your background, your personal life from there. Then from there tutakufanyia assessment. From there tutakufanyia kitu inaitwa fitness test. We see how fit you are or your fitness goals.
Yes.
Unaona? Yes, hiyo ndio method tunaingia nao kwa gym. Sasa wakati mtu anasema tu anaenda gym, uendangi tu gym juu watu wanaenda gym, ni kama hospitali.
All right.
Huwezi ingia tu hospitali unaambia daktari, "Leo mimi niko na malaria, nataka unipatie dawa ya malaria." It will not work. So kuna a lot of methods zile tunatumia kwa gym.
Okay. So Brian, ningependa kuuliza pengine how do you determine like uko fit ama uko unfit? How mkiangalia labda mtu without taking the test, na unaweza mwangalia na uconclude kivipi huyu mtu anakaa uko fit or unfit?
Tunaweza sema fitness level yako huwezi angalia, lazima tukuweke kwa mashini tupime. Like sasa mimi siwezi kuweka kwa mashini cause tunasema mashini kama treadmill, ukiweka hata endelee kurun, itaendelea bado kuhesabu the calories hata kama mtu hayuko juu.
Okay. No.
So mimi technique yangu mashini situmiagi. So most of the thing nafanya na kuchukua nakaa na wewe session moja na hata kama ulikuwa na train na kutreat kama beginner.
No.
So kwa hiyo session ndo nitakuja kujua body reaction yako ina react aje na mazoezi. Sasa hapo ndo nitaanza ku assess pole pole.
Okay.
So the first session ita tell a lot kama you are fit ama you're not, because kuna ule mtu ukimwambia fanya hii atafanya hata ushtuke, wa amefanya na dakika kidogo. Huyo unaweza jua ashai train ama fitness level yake iko mahali. So kuna ule mtu ukimwambia hivyo, vile anapumua na vile ana train, body language yake ina tell a lot kama ashai train ama hajai train. So hapo ndo tunaanza na assessment. So the first session tunakupatia a very short session, like 30 minutes, tunapima tu how you are breathing, how your heart rate inaenda, how your body language ina function ukiwa kwa gym, ukiwa na train.
Yes.
Yeah.
Na nikiongeza kwa yale my colleague anasema, mtu akiingia gym, nikiongeza tu hapo, akiingia gym, mi sijaimwona, it's day one, na it's part of challenges zile tunapitia.
No.
Mtu ameingia tu gym, anajua tu ni gym. Wewe unaingia tu, Hujaongea na trainer anything, trainer anakuambia, "Now this is what we need to do. Juu mimi sije kuona, mimi sijui how fit you are." Naona mimi hizi vitu nazijua, umeweka tu weight, umeanza tu kupiga. Hatufanyange namna hiyo. Ndio nilikwambia we deal with assessment na fitness test, na hizo zitatuambia kama huyu jamaa ako, he or she ako unfit or ako fit. Na method sisi tunatumia, nikirudi tupate kwa method, tutakufanya kitu inaitwa manual fitness test. Hizo ndio vitu huwa tunafanya. One, we'll give you the push-ups, we'll give you the sit-ups. Hiyo ndio ita determine how fit you are.
The pull-ups.
Kama huwezi fanya hata 5, definitely you are unfit.
Okay. So
Hata kama mtu alikuwa na train kitambo, ukakosa like train one month, umerudi bado kuwa unfit, juu ile level ulikuwa wakati utakapo unarudi fitness, utapata zile vitu ulikuwa unanunua inua, huwezi inua tena, lazima tena you get pole pole.
Okay.
Yeah.
So ina maana kuwa tuseme mfano mimi niko nyumbani and I want to test my fitness level. So I need to carry tests, tuseme kama push-ups or the likes. So italingana na ambazo tuseme kama the number of push-ups I do mfano. So the more you do, the more fit you are.
Yes.
Okay.
Yes.
So swali lingine nilikuwa nataka kuuliza ni kuwa kwa wanawake wajawazito, how do they manage, how can they manage to keep fit nyumbani hapo tu bila kwenda ya gym ama kufanya any hardcore exercise?
Naweza angalia hapo kwa mwanamke mjamzito tuko na vitu inaitwa home exercise.
No. Okay.
Like kila kitu kwa hiyo nyumba unajua ni kama equipment kwako sasa. Unaona, unaweza chukua mtungi moja ya 5 liters maybe ubebe kutoka kwa stairs mara tano. Hiyo itakusaidia kwa breathing, itakusaidia kwa endurance yako kidogo, itakusaidia kwa muscle strength.
No.
So ukichukua maybe kiti hiyo, kukaa kusimama, kukaa kusimama, unajua kukaa mahali moja kutoka asubuhi mpaka jioni, unapata maybe mwanamke mjamzito mguu imefura. Hiyo ni kwa sababu maybe amekaa chini, muscle imerelax, imeenda numb, so damu pia haishuki vizuri kwa mwili. So unapata wengi wao naanda wanafura. Ukipata ule mama mwenye mama mjamzito mwenye anakuja gym, hata ikwambia maybe mguu ilifura ama alikuwa anaumwa na mgongo, kwa sababu mwili yake iko active. Ni kitu imezoea tu, ni kama akizaa tu hivi atarudi kwa ile level alikuwa, lakini slightly nyuma kidogo tu hapo nini than the normal level alikuwa.
No.
But sasa kwa nyumba kile tunaweza sema kiti, hiyo unaweza fanya vitu mingi sana kwa hiyo kiti.
No.
Kwa kitanda unaweza fanya vitu mingi sana. Kwa hiyo stairs maybe kwa nyumba ama hapo corridor hapo nje, piga lap zako tano, unaweza fanya, ni kitu ya maana sana, inaweza kuweka ukuwa active sana.
Okay.
Na nikiongelea tu hapo kwa Brian, nikiongeza tu ni
Na naam.
tukiangalia sasa, I'm talking about now the generation iko sahi, utapata CS imeenda juu kuliko wakati wetu, wakati wa kina mama zetu.
Yes, very true.
Unaona, juu generation ya sahii they believe ukipata ujauzito kazi yako ni kukaa na kukula. Ukianza kumwambia hata huu unafaa utembee tu, ah, hapana, ukitoka tu nje kuna ka distance unaweza tembea 2, maybe 2 kilometer you can walk, but hata kwambia hapana, we pikipiki zimekuja, we niweke kwa pikipiki I go. So now you get the more unakaa unakula, your body size inaenda, na body size yako iki increase, wakati wako wa kujifungua itakuwa na shida sana. Why? You can't push because umekuwa overweight. Juu ukipata ujauzito yenyewe ukikanyaga ratili inaenda juu. That way wanaambianga watu waende clinic, watu wanaruka kwenda clinic, wanataka kuona kama weight yako kwa deal that ikifika wakati wako wa kujifungua you can manage, or wanaweza kubook for CS. Hata daktari wenyewe atakuwa anakuambia, now what you need to do, you need to walk around. So kuna exercise kama venye mwenzangu anasema hapa, you can do them, you can walk, unatoka tu unatembea even 1 kilometer you go back, hakuna kitu itaharibika hapo, itakusaidia sana. Unaweza tafuta tu vitu light ushike tu. Nowadays tuko na YouTube zinatusaidia sana. Kama una YouTube, fungua, angalia exercise za wale wamama wako pregnant or wako wajawazito, do them, hakuna kitu itaharibika.
But kama uko sure nayo kuna zile wanafanya, then you can just walk, walk, pika, be active, tafuta watu wa kupiga nao kelele hapo. Hiyo ni part of cardio. Nakusaidia.
And another thing, kwa hawa wajawazito,
Yeah.
Naam.
nasikiaga wamama wakisema wako na craving.
Yes.
Unajua hiyo time uko pregnant, unapata hiyo time maybe mwanamke anajaribu ati anasema ako na hormone nini, ako na cravings, anataka kwenda kutafutana na pizza, kuku fry.
Hormones and so
Nasema hiyo yote ni mental.
it's a mental, yeah.
It's a mental thing. So ukipata most of the time research nimefanya, mama akiwa mjamzito anakula hizo vitu. So the moment ana give birth anakuwa na weight because alikuwa akiwa na ball alikuwa anakula the junk.
Una increase sana, yeah, the jackpot.
So unapata akizaa anakuwa the double the weight.
Yes.
Wengine unajua nilisikia akisingizia ati maybe ni baby fat.
I know.
Hiyo ni uongo.
No.
Mimi nimetrain mama mjamzito, nilimweka on a diet, the normal diet tulikuwa tunafanya, but nilikuwa nimeongeza tu slight cause of the child.
Yes.
So niliongeza tu vitu kidogo sana, but healthy things. Unajua the moment I'll give birth, nilikaa na yeye session, nilikaa na yeye for like a month. Unajua mwili ilirudi normal, ilirudi back to where it was.
Back to it, yeah.
Umeona? Like sasa naweza, na advice yangu naweza sema ile time mama akiwa mjamzito, tafadhali hakuna kitu kama craving ati biskuti.
Na wengi wanasema kuwa ni hormones.
Hormones, yes, but unaweza control, unaweza control. Like sasa ndo nakwambia it's a mental thing. Wewe mwenyewe ukikuwa na goal, ukuwe focus, hizo vitu zingine hata because wanasema the first for something to be a habit ina take like 3 weeks, 21 days. So najua itakuwa hard, but sasa kidogo tu itakuwa challenging, but ukikuwa disciplined enough uta get through it, because sasa mwili itakuwa imejua nafaa kula hii, kula hii, kula hii, sifai kula hii. Like sasa kama mimi, the moment nakula junk naanza kufeel like mi ni heavy, breathing yangu inaanza kuwa na hiyo ni maybe packet moja ya chips yenye sasa mimi mwenyewe nilisema hata sasa sitaki, cause najua nikikula tu hivi naanza kufeel guilty, mwili pia ina react na mimi.
Okay.
So hivyo ndo nilikuwa namwambia ukianza kupatia hiyo mwili hiyo chance itakuwa inataka more, cause the hormones now unajua pia zina take over sasa.
Advantage. Yes.
So naweza advice yangu sana, naweza advice mama mjamzito, jaribu ku maintain the normal diet ulikuwa nayo, usiadd anything unnecessary kwa hiyo diet.
Okay.
Na hizo hormones zina change why? Kukaa. Mtu akiwa fit ana control hormones. Hormones huwa zina switch, zina change or zinapanda because unakaa.
Yes.
Hakuna kitu unafanya. The more unakaa, akili yako tu inafikiria tu kula, nothing else. But ukifanya, mi kuna watoto wamezaliwa nyuma yangu. My mom was very active. Na hakuna siku ile nilisikia akilia hormones. Kama saa hii. Saa hii ndio hormones ziko, unasikia, oh, nataka hormones yangu, oh, mtoto anataka Coca-Cola. Nataka chips, unatolewa mbio mpaka because umekaa, hakuna kitu unafanya.
Naam.
But ukiwa active, we mwenyewe uta control your hormones.
Okay, nitataka labda tuangazie mada ya nutrition kidogo kabla hatujachukua labda mapumziko mafupi, na ningependa labda tuwape labda advice wa watazamaji nyumbani ambao labda wana struggle kukula ama ambao wana struggle ku gain weight, wengine ambao wana struggle ku lose weight. So maybe nutrition ama diets gani au zipi mta advice pengine tuangazie. Naam.
Hapo kwa nutrition naweza sema mostly naweza anza na watu wanataka ku lose weight. So kwa nutrition ku lose, it's all about the calorie intake. Like sasa calories intake zako zikuwa mingi, unajua in a meal tunaweza sema maybe unakula like 2000 calories. Hiyo ni mingi sana kwa mtu anataka ku lose weight.
Lose.
Okay.
Hiyo ni in short wewe unataka kugain, but sasa hiyo food unakula ni ya mtu anataka kugain. So the calories you take ina matter sana kwa mtu anataka kugain ama mtu anataka kulose. So hiyo ndio kitu ya kwanza mi naweza kunini before hata tuanze kuangalia hiyo maneno ya ukule mboga, ukule nyama, ukule nini.
So the amount of calories, kwanza chakula unakula, unajua ni how many calories unakula per day, ama kwa hiyo meal ni chakula iko na, kwa sasa hii naweza sema vitu imekuwa rahisi, unaweza ingia kwa internet uangalie hii chakula iko na this amount of calories, na naweza hii portion nikiweka hii portion ni hii calorie, cause calories inakuwa nini weighed na the portion unaweka. So like portion na hii calories ina go hand to hand. So this portion in equal to hii calories, so lazima uweze kubalance kila kitu kwa hiyo sahani ndio uweze kuwa unajua kama am I gaining or na lose. Yeah.
Okay.
Na nikiongea tena hapo kwa Brian kidogo, kuna msemo nasikia inasemekana, urefu, ufupi, hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu.
No.
Kunenepa, kukonda ni bidii yetu.
Na
Na hii kunenepa, bidii yetu ni nini inaleta? Kitchen. Kitchen ndio inaileta. So diet, hata nikuandikie diet ili unaweza fanya ulose in a day, na usipoifuatilia or usipoangalia your kitchen, I'm doing nothing. It's you. Diet start na wewe mwenyewe. Ni kama training. Training inaanza na wewe. Kunenepa mostly huwa inaanza na usiku, not the daytime. Usiku. Unakula saa ngapi? What time do you eat? Na tukiangalia on a science or on a science method, inafaa by 7, okay, we are talking about from 6 to 9 huo ushakula your dinner. But ukikula past 9, hakuna kitu kingine unafikiria ni kulala. And digestion ina take place for how many hours? Wewe umekula nini? Kama tumekula nyama, nyama inaweza chukua about 9 to 10 hours to digest.
All right.
Wewe umekula past 9, tunaongea about 10.
No.
Digestion ita take place ngapi? Because we need something to digest. Na kama unajua utakula past 9, then take a light meal, light meal mostly, or take a food salad. Then that is it.
Okay.
So inafaa by saa 1 asubuhi umekunywa breakfast. Saa 6 au saa 7 umekula lunch. Saa 1 before 9 huo ushakula your dinner. I'm telling you utajimanage.
Okay.
Na huwezi kula protein all the way. Lazima ubalance your diet, na diet wewe ndio utaibalance. That way nakumbuka those long long time ago tulikuwa tunajua ikifika wakati fulani, unajua hata kama wakati wa sherehe unajua kuna hiyo program kwa kichwa, ulikuwa unajua Wednesday tunakula wali, Friday tutakula chapati, siku fulani tutakula. Nowadays things change. We ile kitu roho nataka tunakula.
Yes.
Yeah.
Okay. Thank you, Mr. Ken na Mr. Brian. Tungependa kuchukua mapumziko mafupi kwa maneno ambao wamesema mandugu zetu hawa, na pengine nikifanya summary ya kitu kidogo ambao nimechukua kama nukta muhimu ni kuhusu hormones, na Mr. Brian amesema kuwa hormones can be controlled through exercise. So nafikiri hiyo ni nukta muhimu sana, na pia ambao labda wanaangazia ku maybe lose weight, I think Mr. Ken hapa amesema tuangalie calories zetu. Now if you watch your calories, then definitely you'll be on your way to lose weight. Na tutachukua mapumziko mafupi na baada ya dakika au dakika 2 tutarejea inshallah.
You can now access Al Huda TV anywhere, anytime, on the go. Enjoy watching all your favorite programs on Al Huda TV mobile application. From now onwards, you will not miss out on any of our programs. We have added a couple of engaging features such as Quran recitation featuring your best Quran reciters, Ramadan timetable to help you keep track of your fasting, prayer times, Adhkar to bring you even more closer to Allah, and Zakah calculation. Do not forget, we are streaming live right in the palm of your hands. Al Huda Mobile, with you everywhere you go.
Introducing Al Huda TV mobile application. It comes packed with all our programs, loaded with features you can't afford to miss on your mobile handset. You can now keep track of your prayer timings, calculate your zakah. Your closeness to Allah is even more closer with the adhkar. Most of all, we live stream everything from the application. Go to Google Play Store to install and get the full benefit of Al Huda Mobile with you everywhere you go.
Karibu mpenzi mtazamaji katika segment ya tatu ya kipindi cha leo cha Nasaha kwa Umma, ambapo tunaangazia principles and methods of training. Naam, tukiendelea labda, naam, tumewachia ambapo tulikuwa tuna advice labda wapenzi watazamaji ambao wangependa maybe to watch their weight and to lose weight ama to gain weight. Na pengine nianzie pahali pa meal plans. Ningependa kuuliza hizi meal plans ambazo zimewekwa huwa ziko composed of what sort of meals, na for mtu ambao anataka ku lose weight na ambaye anataka ku gain weight?
Acha nianze kwa meal plan. Meal plan, tuko na meal plan tofauti tofauti. Tuko na meal plan ya mtu anataka kugain, kuna meal plan ya mtu anataka ku lose, na kuna meal plan ya mtu anataka ku maintain. Like sasa meal plan ya mtu anataka ku lose mostly ina compose of protein, less carbohydrates and lots of veggies na maji. So mostly drinking foods, hiyo ni smoothies, na like naweza sema maji mingi, cause hiyo slim tea nimeona kwangu ni kitu ni theory mtu alikuja nayo, but nimejaribu haifanyi, nimeona mi nimeshuhudia haifanyi.
It's not effective.
So naweza sema ni more of the smoothies, the green smoothies, na hizo protein, cause protein unajua mwili inataka una train, so you need the energy and the repair of the muscle. So protein ni muhimu hapo sana. Then kwa mtu ana gain, meal plan yake moso ni same thing, but sasa now the portion, vile nilikuwa naongelea awali, the calories now you take, so the calories and how frequently you eat during the day ukitaka kulose. Like sasa kama mtu mwenye ana lose, meal plan yake tunaweza sema iko na breakfast, iko na snack yenye snack yake ni very simple, a simple green smoothie. Lunch yake very light, more of greens and protein, then another snack, then dinner, which is also greens and basically ni vegetables and greens. Then kwa mtu mwenye ana gain, tunaweza sema kwa hiyo snack Unajua kwa mtu ana gain, the body needs the food a lot. So asubuhi you eat heavy, then you eat a snack, then again you eat. So ni kama metabolism yako inaongezwa. The more you eat, the more the higher the metabolism inaongezeka.
Okay, so Brian, unasema umetaja kuhusu snack.
So which Yes.
Hii snack ina entail nini tukisema in detail?
Kwa mtu ana lose, so snack yako mostly ni greens, smoothies, smoothie tunaweza sema maybe banana, avocado, pineapple, nini, apple, alafu na maybe baby spinach something hapo, ama na mint yako for taste. Alafu it's very simple. Ni kama hiyo smoothie inakusaidia ku detox. It's more of a detox smoothie.
Okay.
So ina entail the things zenye zitakusaidia ku detox after the exercise.
Yes.
Sasa hiyo ndio smoothie ya hiyo the snack.
Naam, tupokee labda simu. Naam, assalamu alaikum. Naam. Imekatika lakini una nafasi ya kupiga mpenzi mtazamaji. Tukiendelea naam.
So kwa hiyo smoothies, unajua tunaongea sasa about the calories. Mtu mwenye ana gain anafaa kuwa anakula more calories, ndo the body sasa metabolism yako ina increase. So because the body needs a lot, and for it to gain now you have to eat more. So mwili lazima kuwe inakula chakula inafanya kazi, because if you want to gain, which means you're hardcore trainer, una train kushinda ule mtu mwenye ana lose.
Anataka kulose.
Yes.
Naam.
So training yako pia ni tofauti na mtu ana lose. Like if you want to gain now ni body size, so lazima tukuweke kwa chuma. Hapo ndio unaona sasa bodybuilders wanaingia, because bodybuilder na mtu anataka ku lose vitu anafanya ni tofauti sana. Then kwa mtu mwenye ana maintain, so hiyo ni either kwa mtu ana lose ama ana gain kwa hiyo ku maintain. So tutawork na ile meal plan yenye itakusuit ku maintain now pale utakuwa umeachieve the goal yako, kama ilikuwa ni ku lose ama ku gain. So tutakutengenezea another meal plan. Hiyo ni later on after tusha work, either kama una gain ama una lose. So ndo tutakutengeneza another meal plan ya ku maintain now the body.
Okay.
Yeah.
Naam, pengine Ken niulize kuhusu hizi training programs because tunaambiwa kuhusu training programs but nafikiri natumai watazamaji wengi hawana intel ama some knowledge kuhusu hizi training programs.
Sorry, sorry.
Pengine labda utugusie tusikie, alafu mpenzi mtazamaji, ningependa labda kuwahusia kuwa namba ziko kwa screen, mnaweza kutupigia simu kuuliza labda maswali au kuchangia katika kipindi. Naam.
Okay, nikiongea about training programs, ni kama venye mwenzangu alikuwa anasema kuna losing weight program na kuna bodybuilding program na kuna maintaining program. Mtu anaweza kuja tu kwa gym aseme mimi nataka ku lose weight. Sasa ina depend na ile assessment itatusaidia. Unajua once ushakaa na client akwambie kitu anataka, unatengeneza program kulingana na chenye anataka, sio chenye mimi nataka.
Their wants.
So akikuja niambie I just want to lose 5 kgs, 10, wewe mwenyewe utamwangalia. So assessment inatusaidia kujua inaitwa BMI, body mass index yake. Tumpime everything, tuweke weight, tuone kweli body mass index yake inafaa ikuwe hii. So from there tunajua ni program ya gani tunataka kumtengenezea. Yeye ni wa ku lose weight, ili ambapo hata kama mimi instructor sitakuwa kwa shift, akichomoa ile program yake apatiane, huyo trainer shajua huyu ni wa ku lose weight. Bodybuilding program pia iko tofauti. Ndio utamwandikia program na kulingana venye anataka bodybuild. So hizo program haziwezi pelekana. Mtu anataka ku lose na mtu anataka kubuild ni vitu mbili tofauti kabisa. That way nakwambia gym zingine kama unaingia tu gym kienyeji, ule trainer utapata kama pia ni kienyeji, yeye atakupatia workout yote, yeye atajua kuna building, kuna losing. Na hiyo ndio kitu imefanya most of time tumepoteza watu sana kwa gym. Juu mtu anakwambia mimi nilienda gym nataka ku lose, mtu akaniweka na vitu mzito akadisappear.
That way tunataka to train kiprofessionally.
Yes.
Unakuja unapea client kitu anataka.
So another thing kwa hiyo training program, unajua training program mostly ni different people wanakuja kwa gym. Tuko na high schoolers, tuko na maybe the active and the old. Unajua tuko na the young, the middle and the old. So kwa hiyo training program mostly tuna consider now the age bracket. So tutakuja tuangalie huyu mtu ako kwa the young, unajua ako more active. So anataka kitu inaweza mweka tena kuwa active zaidi. Like now you have to consider now the old also. Kuna ile program, kuna ile mazoezi unaweza patia the young, huyu mtu huwezi mpatia.
Naam.
Like kuna hii mazoezi ya kurukaruka, unajua wakati imepita magoti, tunaweza sema magoti pia imeisha nguvu, tunaweza sema kitu kama hiyo. So utakuja mpatie program yake ya yeye na the young ni very different, umeona? Because vitu anafanya ni tofauti kabisa kabisa. So training program yao ni tofauti according kulingana na vile mtu amekuja kwa gym. Then another thing, unajua kuna ile program, kuna sasa different sports. So different sports, like kuna mtu wa rugby, kuna mtu wa football, kuna mtu wa weightlifting, boxing, nini, program yao pia ni totally different.
Boxing and all that, yeah.
Like huwezi patia mtu wa football
Program ya boxing.
zoezi ya mtu wa rugby ama diet ya mtu wa rugby ukuja upatie mtu wa, because program yote ina entail also diet. Huwezi kuwa una interchange hivi. So footballer ako na program yake, ako na diet yake. Mtu wa kucycle ako na program yake, ako na. So that's why unapata kwa fitness kuna mtu sasa ame specialize, yeye ni mtu wa conditioning wa footballers. So yeye adeal na rugby, adeal na because kuna certain muscle a footballer needs na aweze kuperform the duty anafanya.
Football.
So program yake also ni tofauti. Kuna ile chakula huyu mtu wa rugby anafaa kukula ndio afike hii kiwango, then ndio aende acheze hiyo rugby, because rugby tunajua it's a physical na vigorous nini game, so lazima ukuwe pia uko strong.
Physical. Yes.
So program yako pia ni tofauti. Then kwa program zingine kuna saa zile vitu tunaitaga challenge, umeona? So you challenge yourself. Kuna ile kitu mtu wa rugby ako nayo, tunaweza sema ni strong point. Like ukiwa mtu wa rugby lazima ukuwe uko physically uko fit. Football unajua anaangaliaga more of speed. Kuna zile position anaangalia more of speed, more of nini, physicality. So kuna ule unaweza kuja uchukue program ya huyu mtu wa rugby ukuje uingize kwa mtu wa football.
Rugby.
But sasa si ati ni full time, ni kitu ya once, maybe once, once, once ya kuja kumchallenge ajuage kuna new program inaweza kuwa entail kwa hiyo yake bado.
Naam. Mr. Brian, umezungumzia kuhusu intensity ya workout with regards to age groups.
Yes.
Naam? Kuna tuseme workout ya youth na pengine ya mtu mzee. Tuseme our parents, for example, ambao wako over 50 na they want to keep fit. So what sort of exercises wanaweza kufanya ama workouts wanaweza tilia maanani ili ku keep fit?
So hizo intensity inakuja in terms of, unajua for something to be intense unaangalia pia the time mtu anawaka. So intensity inakuja pia na ni inakuja hand in hand with the amount of time una spend kwa hiyo gym. Like kama the young, mtu anaweza train, like my colleague alikuwa anasema, mtu anaweza train the whole day. Kuna ule akikuja anaweza train for like 40 minutes, 1 hour, then amechoka. So unapata the intensity now inakuja, huyu mtu akikuja gym unamweka kwa program gani? Because kuna ile program utamweka, the intensity itakuwa kidogo, but now the time
Longer.
inakuwa longer, because now kuna different tunasema workout program. So smaller unapata longer time, less intensity, hiyo ni for the whole. Alafu unapata shorter time, high intensity. Like sasa kama footballer hafai kukaa hata kwa gym like 2 hours. Footballer only needs like 45 minutes at a higher intensity, because most of the time kwa football pitch ni mtu anakimbia. So intensity yake ni to minimize now to kuongeza the endurance now in the muscle, the time inafaa ikuwe less, then high intensity.
Naam.
Like now the old, unajua pia tunaweza hesabu wamenini miaka.
So the old unampeleka polepole cause ni mtu pia miaka imesonga na tunaangalia pia health yake, ni mtu pia uchovu imeingia kidogo kwa mwili, but tunajaribu kumweka pia akakuwa active.
Naam.
So unamweka time, tunaweza sema high, unamweka time long ndio to minimize the injury in the gym, then intensity pia unajaribu kucheza nayo kidogo.
Punguza kidogo.
Maybe kuna point intensity iko chini, kuna point kwa tunajaribu, unajua heart pia kuna time mtu tunasema adrenaline ilipanda, so tunaweza taka tunamshtua kidogo adrenaline ya ipande kidogo, then tena tukuje turudishe chini. Tunajaribu kubalance kila kitu.
Okay.
Yeah.
Na nikiongea kwa Brian hapo, like mali tuko, because most of time we deal with the fitness consultation and we deal with the fitness training as nini, as a general. Ukienda kwa gym saa hii tuko na 100%, but in that 100%, 70% ni old age, not young. Old age wakiwa kwa gym, they know. Unajua tukiwa kwa gym, kitu ya kwanza tunaangalia kitu inaitwa BPM, that is body beat nini, heartbeat per minute, HBPM. Na ule mtu mzee, uzee ni from 50 years kwenda juu, huyo ni mtu ameendaenda. Kwa sasa huwezi wekea hawa watu wawili program the same, na shock on us, saa zingine unapata huyo mzee anainua kitu ule mtu wa 30 years hawezi beba. Believe you me, ina depend naye. Kuna watu wana train. Tukienda kwa, now we talk about now bodybuilding, Mr. Olympia, now professional bodybuilding. Wale watu wanachukuanga those the medals or yeye anachukua Mr. Olympia ni wazee. Hujaipata mtu ako below 40 years,
Amazing.
very very old age, and they do heavy trainings. So tuko na two things: huyu mzee akikuja kwa gym or akikuja kwa fitness house, amekuja because ametumwa na daktari ama amekuja kwa hiari yake, anataka ku maintain his fitness level or fitness goals, unaona? Because gym tuko very very keen na watu wazee, na believe you me, hao ndio kwa gym. Vijana watakuja show off, mimi nataka tu kwenda kuimpress watu, I just want to do it. Hiyo ndio kitu utapata. Na siku hizi tumekuwa challenges na vijana sana. Kuna kitu ilikuja inaitwa kamera, kuna kitu ilikuja inaitwa Facebook, kuna kitu ilikuja inaitwa Instagram. Wewe hizo vitu zingine, wewe unakujanga tu kupiga shoot watu wote marafiki.
The most important concept ya katika hizi principles ni ipi? Na pengine labda overload ama hiyo ni intensity. So pengine tujue which is the most important principle.
Naweza sema hizo principles zote ni za maana cause mtu akikuja gym ako na goal yake. Maybe kuna ule mtu anataka kufanya weight nini lifting, inaitwa weight lifting. Kuna ule mtu anataka kufanya aerobics, so mostly anadeal na cardiovascular. Kuna ule mwenye anataka kulift, mwenye maybe anataka kwenda kwa inaitwa muscle competition, hizi physique nini, bodybuilding. Kuna ule mtu mwenye anakuja tu akuwe fit. Alafu kuna ile progressive, ile sasa anataka akuwe anaangalia ana progress aje. So naweza sema all the principle are very important hapo kwa gym, because kila mtu akikuja kwa gym ako na goal yake. Like ukiuliza mtu umekuja gym, hiyo ndio kwanza kitu ya kwanza nimeuliza. Ukiingia gym na kuuliza, "What's your goal here?" Sasa unajua usiponijibu hiyo nitakuacha kwanza ukae chini ufikirie, then nikuje the next week nikuulize tena, "What's your goal?" Because kuna ule mtu amekuja gym alisikiaga tu gym, yeye amekuja gym. Then ukiangalia na vile ana train, unaona ni ile kitu alikwambia, na maybe unajua ukishajua goal yake unaweza jua the right training program unaweza mweka, kama ni progressive ama mweke anaerobic, ama mweke aerobic training, ama mweke kwa hiyo inaitwa circuit. Umweke maybe mtu mwenye anataka kufanya, anataka kuongeza muscle endurance, kama ni footballer ama ni any rugby player ama any mtu ako kwa sports. So ukishajua now the goal, ukishajua goal yake ndio utaweza jua kama which utatumia principle gani kuachieve now the goal yenye anataka kuachieve sasa kwa gym.
Naam, nikiangazia maswali ya mwisho, ningependa kuuliza pengine tajriba yako ama yenu Kila mtu individually katika hii industry ambayo ni health and fitness industry ni ipi? Pengine like your interest ama your experience, to be specific. Naam tu.
Nianze na mimi.
Naam.
So for me, naweza sema I'm learning right now. Well, sahi pali tuko, I'm still learning because now the world is also changing, so kuna new things, so each and every day you keep on learning. For experience wise, naweza sema niko poa, I'm good because niko na very dedicated, a very hardworking group around me. So in terms of experience, unajua una share, experience comes with sharing. Una share one thing in different ideas, new trends in fitness, discovering new things with the people around you and growing together.
Yes.
So in terms of experience, naweza sema niko mbele. Niko mbele.
Kwa hivyo tuseme kama ni challenges umeface katika hiyo experience ni yapi?
Yes. So challenges, unajua kuna zile challenges kama mwenzangu Ken ni senior, ni senior wangu. So kuna zile challenges alikuwa na experience awali.
Okay.
So alikuja hiyo harakati ya kukaa chini ana explain challenges alikuwa anapitia. So you get to learn from the challenges and try not to make the same mistake, ama kama alikuwa anafanya mistakes before, you try to not to make the same mistake alikuwa anafanya. So challenges ziko every day tunasema kuna new challenge inakuja. Challenge mostly maybe kama you're not an open person. Unajua kuna zile challenges zinakula na ndani, so if you're not an open person inakuwa ngumu zaidi, so unapata hata delivery ya kazi ni kudeliver kazi pia ni ngumu.
Naam, na pengine pia utupe your views pia na experience yako.
Nikiongea about challenges, one, ina depend ni challenges aina gani. Na challenges mimi personally nimepitia, siwezi sema kama zangu, mimi naingia challenges ya client. Juu client akikuja kwa gym, let's say for example, usiku, unajua tu kawaida ya ndoa, wamepigana usiku, bla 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 and all that. Na mimi pia maybe nilikuwa na stress yangu somewhere. Morning, saa ile anakuja gym, zangu zinafaa niwe nimeziacha pale kwa mlango, nishaingia my stationaries of work. So zangu nimesahau, juu nikibeba zangu na yeye abebe zake, hapo it's either nime lose my kazi yangu or my lose client. Because always tunasema client is right. So si huwa tunapitia challenges mostly za kuweka ule client calm down na atoke hapo kama ameridhika. So it's up to us. Ni kama daktari, mtu akikuja pale hata ako namna gani, shida zako lazima wachinje. Deal na hii problem yake kwanza, because yeye amekuja kutafuta fitness. So ni wewe, it's up to you now kuweka huyu client, hata kama alikuwa ako aje, atoke kama amesema, "Hey, that gym was good today, I've enjoyed." That means umewin, umewin a soul. Hata yeye mwenyewe atakuwa anauliza tu, "Hey, trainer fulani yako," because alikuja akiwa juu, what about akikuja akiwa amefurahia, you know?
Naam.
So tukiongea through experience, juu mimi nimeanza hii fitness, kwanza tu fitness gym instructing kwa ground, that was 206. Hiyo nilikuwa, that was my first assignment kwa kazi, na ilikuwa ni Sadili Oval. Sasa vijana kama hao wakicome up, ni wale watu tunataka kuwakuza, because hii industry, me now I'm switching to something different. Sasa unawacha hao pia wana come, then wata switch. Juu mimi sasa na switch to physiotherapy. Yeah, like 90% sasa niko kwa physiotherapy and personal training. So mi wanaambia zile challenges sisi tulipitia tukiingia industry, it's different from now. Zile vitu zinapitia, unajua ile hiyo time, that time hatukuwa na medias nini, huwezi jimarket. Ukienda gyms unatafuta kazi, wale trainers yao hizo wengine wakusoma by that time, na sisi ndo tumemaliza college, tunataka unashindwa, anataka kutuambia nini?
Naam.
Walikuwa wameshika ground. So unapata huwezi pata job. Alafu those days walikuwa na believe aerobics ndio fitness, hakuna kitu ingine.
So sisi kama venye tulienda shule tukaisoma, tukajua, oh, kumbe hii fitness iko level ingine, sio lazima aerobics. Unajua trainers wengi wanajua nikishajua aerobics bas mimi am a gym instructor. And that is how they are doing, by the way, outside here. Bora tu umejua tu hiyo, wewe ni gym instructor. Na huyu gym instructor sasa ukimweka kwa floor, mwambie, "Okay, now ndio huyu client, nataka unitrainie huyu client, wachana na gym because that is a group training, utamaliza, wache now one on one nitrainie huyu client." Utaona akikufanyia vituko hapo zile wewe mwenyewe hujaiona. Very wonders. So hii kitu naomba pia wale trainers wanatoka chini, hata kama unajua hiyo kitu it's your passion, but soma, kuwa na ka knowledge kidogo, kuwa na theory, just get the paper. So utaona, hey, kumbe hii kitu ni it's a different level venye nilikuwa nafikiria. Ukienda States, Saudi Arabia or where, huwezi kuwa gym instructor kama una theory, kama una those papers, because wale watu wanaogopewa kuliko hapa kwetu Africa venye tuko. Mostly we are talking about Kenya, because wale clients walikuwa waliona huyu jamaa alitoka from maybe alikuwa cleaner, amekuwa gym instructor, hata kurespect. So wamefanya hiyo jina trainers imeenda down, na trainers ni kama daktari, because daktari akiingia kwa hiyo gym, yeye ajui anything.
Yeah, in charge.
Yeye anakuambia nao, "Brian, me I just want to nilifeel huku, sijui nini ilifanyika." Unaona sasa hii ujui ni daktari kwa stationery yako. Ukienda kwake wewe pia una complain, "Hey, mimi nasikia kichwa," atakusaidia. But ukiwa kwa gym hautaamini ni ule daktari, hata wewe mwenyewe utabaki umeshangaa. So tunafaa at least kuwa na ka certificate and all that. Sasa hiyo kitu nimetembea magyms, kuna wale watu wajui mimi ni trainer, juu wengine wajai niona, but me I see wonders. Those are kind of challenges I'm going through, because wamefanya nowadays watu wanaogopa. Na wale client, most of them tumeenda, unajua kuna time unaweza enda like a client, unaingia changing room, mnaongea, unaambia, "Hi, how was the session?" Na huyo client pia anafikiria wewe ni client, because sometimes we pay like clients kwa zile gym hatujulikani. Anakwambia, "I don't know, jana sijui nilifanyiwa nini, mgongo yangu mimi sitawahi kuja gym tena, nilipewa vitu mzito." By the way, hizo challenges ziko. Watu wametoka back, lower back, wametoka magoti, with shoulders, without knowing, because hawapatiwi proper postures za kutrain.
Shoulder.
Unaona? Na sisi pia tuwezi kubali watu kama hao waharibu industry ya fitness, warudishe hao watu kufanya things that are not good. So challenges ni upcoming trainers na lifestyle sahi venye imekuwa.
Naam. Nashukuru sana na naambiwa kuwa wakati umetupa kisogo, lakini kuna labda wosia, labda niwape labda 30 seconds. Uniambie pengine Brian, uniambie maybe tuta engage ama tuta motivate nyumbani ambao watazamaji ambao wanataka labda kukeep fit na ambao hawataki maybe kwenda kwa gym, yani what sort of motivation would you give them? And also for the Muslim community, I think there's a lot of Muslims ambao wanasema, mostly wasichana, they are not comfortable going to the gym, ingawa kuna gym specifically for the Muslim community. Now maybe she wants to stay at home, so what sort of advice unaweza mpa pengine kwa labda sekunde 30?
Advices. Kwa wale wa home training, tuko na home training equipment. Ukienda hapo online unapata wa resistant band na tuko na different exercises za hizo resistant band training. Tuko na vitu kama cone, tuko na hata kwa hiyo nyumba hapo, kwa nyumba hapo nyumbani kuna hizo viti nilivyosema awali. Hizo zote ni ukigoogle, ukitafuta, unaweza tafuta tu. Kuna sahii kitu inaitwa online training. Unaweza tafuta trainer, si lazima aje pahali ulipo. Akiwa kwa gym, kwa nyumbani, unaweza train tu naye, anaweza kuwa anakusaidia kukuguide, kukutake through the training ama hiyo exercise nini time yako.
Naam. Naam.
Then tuko na improvise, unaweza improvise equipment zako, meza yako hapo inaweza geuka ikuwe maybe kitu moja ya kwa gym ama kitu ingine. Alafu na kitu ya maana sana kwa hiyo fitness ndio uweze kuona results.
Naam.
Chakula, because everything happens in the kitchen. Hiyo mazoezi utakuja ufanye umalize, alafu hapo what do you take after that? Sasa hiyo ndio kitu ambayo naweza advise, food, the food that you take. Hiyo ndio kitu changamoto kubwa sana tunapitia kama matrainer, the food now. Because unaweza train, training, yes, itakuwa ngumu, utalia ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu zaidi nini, but utamaliza. Then what do you take now after now the training ikusaidie kwa hiyo recovery ndio achieve the goal? So food sana ni ya maana kwa hiyo training.
Naam. Shukran sana na tunashukuru kuwa host wageni wetu nyinyi, wageni maarufu, na pengine mtuambie social zenu ambazo maybe mtataka kufuatwa, pengine for you as a personal trainer and for you the gym in which you train in. So pengine mtupe just a bit of it, then tufunge kipindi inshallah.
Na utanipata Instagram @BrianNgoe, Facebook pia same Brian Ngoe, then gym Olympic KG.
Okay.
Yeah.
And for you?
Mi utanipata like Ken Amimo, but my logo inaitwa Kamimo Fitness Consultant. Na maybe if it's a telephone number I can just give, because me, I just move around, siko mahali moja. Niko na outside clients na niko na wale pia nawafanyia some personal physiotherapy. So maybe my number is 0721 73 80 34. Kirudia tena, 0721 73 80 34.
Naam.
Yeah.
Naam, asanteni sana kwa kuwa nasi katika kipindi chetu cha Nasaha kwa Umma, channel ya Al Huda TV, mwongozo kwa umma. Na ningependa labda kutoa conclusion. Pengine tumeangazia vitu kadha wa kadha kuhusu nutrition, kuhusu fitness na kuhusu masala haya ni kuwa kujitolelea. Ukijitolea na utapata, definitely you'll get results out of it. Na kwa hivyo tutilie maanani maneno ambao wametupa ama kwa elimu ambao wametupa hapa. Na mpaka hapo ningependa labda kusema shukran mpenzi mtazamaji kwa kuungana nasi katika kipindi cha leo cha Nasaha kwa Umma, na mpaka kesho insha Allah, msikose kuangalia kipindi chetu insha Allah.